J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, barabara kabisa. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kwenye kipindi bora kabisa cha Exclusive Interview. Tuko hapa kwenda kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo, hasa mpira wa miguu. Leo tuko na exclusive interview na mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka Wasafi FM, anaitwa Steve Njema. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi sana ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya ushindi ya J&R Mtita Unisex TV. Karibu sana ndugu yangu Steve Njema. Kwema?
Kwema bana, mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Naona likizo ndugu yangu imekupendeza likizo.
Ya kawaida ukienda likizo unatakiwa urudi ukiwa umebadilika kwa sababu si umeenda kurelax. Lazima ubadilike.
Sawa sawa. Tuko salama?
Tuko vizuri.
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Yes, tuanzie hapa. Young Africans msimu huu wamekwisha kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na moja kati ya malengo ya kuweza kuwabakiza wachezaji muhimu kwenye kikosi chao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vyema zaidi kimataifa. Lakini tumeona wamefeli. Hivi sasa tetesi ni nyingi sana, wachezaji baadhi wa Young Africans kuhusishwa na vilabu nje ya Tanzania. Sasa kama Stephane Aziz Ki, Clement Mzize wanahusishwa kwenda Wydad Casablanca. Kwako una taswira gani kuhusiana na wachezaji? Je, Young Africans ni sahihi kwa sasa waweze kuwaachia ama wabakize kwenye kikosi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kutetea michuano ya ligi za ndani hapa?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Kwanza sitegemei kuona Aziz Ki pamoja na Mzize wakiondoka sasa hivi. Unajua timu ya mpira wa miguu inapotaka kuuza mchezaji, kuna vitu ambavyo inavitizama. Kitu cha kwanza huwa ni replacement ya huyo mchezaji. Kama mnahitaji kushindana kweli kweli, hamtakiwi kuuza mchezaji alafu hamjui mnapata wapi replacement ya huyo mchezaji. Sasa hivi Yanga kama Azizi anaondoka litakuwa ni pengo, kama Mzize anaondoka litakuwa ni pengo pia, na mchezaji yeyote yule kwenye kikosi akiondoka litakuwa ni pengo, kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kwenda kuchukua mchezaji waweze kumweka kwenye timu, na ubora pengine ukawa unafanana na mchezaji ambaye atakuwa ameondoka, kwa sababu dirisha la usajili tayari limefungwa. Na mara nyingi sana timu huwa zinaweza zikamruhusu mchezaji yeyote yule hata kama ni muhimu kiasi gani kwenye kikosi chao aondoke, kutokana na kwamba wanakuwa wanajua kwamba ni wapi ambapo wataenda kupata mchezaji ambaye anaweza akaenda kuwa kama mbadala wa huyo mchezaji ambaye anaondoka. Lakini kwa sasa hivi hauoni hiyo room ya Yanga kufanya usajili kutokana na kwamba dirisha la usajili tayari limekwisha kufungwa. Kama hizo ni plans, zitakuwa ni plans za dirisha kubwa la usajili, kwa maana ya kwamba wawaruhusu hao wachezaji waondoke, alafu waangalie sasa ni wapi ambapo wanaweza wakapata wachezaji wa kuweza kufanya replacement. Kwa hiyo nina imani Mzize pamoja na Azizi watamaliza ligi, kwa sababu Yanga pia wana malengo mengine. Unapoanza msimu kama timu unakuwa na malengo mengi, au ina lengo moja peke yake, kwa sababu michuano ni mingi sana ya kucheza. Ukiacha kimataifa ambapo wamefika kwenye hatua ya makundi, wanahitaji pia kutetea taji la ligi kuu ambalo hawako mbali sana. Kuna gap tu ambalo lipo hapo kati yao na Simba, lakini pia kuna michuano mingine kwa mfano ya NBC Federation Cup, hiyo wanahitaji pia kuweza kutetea. Kwa hiyo hao wachezaji lazima wabaki ili waweze kuwa na kikosi ambacho kinaweza kuwa competitive kwenye hiyo michezo.
Kwako unaona ni faida ama ni hasara pale ndapo mchezaji anahusishwa kwenda kwenye vilabu vingine ambavyo ukitazama ni giant barani Afrika, lakini timu husika kama bado inang'ang'ania kuweza kuwa naye? Kama Mzize alishahitajika na timu nyingi sana, lakini bado uongozi wa Young Africans kama haujaona nafasi ya kuweza kumwachia Mzize.
Unajua, moja kati ya kitu ambacho watu wengi huwa hawajui ama hawaelewi uhalisia wake ni kwamba hakuna timu ambayo haitaki kufanya biashara ya wachezaji. Timu zinahitaji kufanya biashara ya wachezaji, lakini kwa pesa ambayo wanaona kabisa kwamba ni reasonable waweze kukubali. Kwa mfano, kuna siku moja tulikuwa tunapiga mahesabu kwamba ili timu iweze kupata faida kutokana na usajili wa mchezaji kutoka kwenye timu yake kwenda kwenye timu nyingine, Kunapaswa kuwa kuna mazingira gani? Kwa mfano Clement Mzize kuna kipindi alikuwa anahitajika na Wydad na inasemekana kwamba ofa ambayo ilikuwepo ni milioni kama 400 500 I think, kama nina kumbukumbu nzuri. Sasa milioni 500 kwa mchezaji ambaye anacheza Yanga na ambaye ni wa kiwango cha Clement Mzize, timu inaweza ikawa inapata hasara, hasa mchezaji ambaye ametoka kuongezewa mkataba yani muda mchache ambao umepita, ni miezi michache iliyopita. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwanza, tupige mahesabu kidogo tu hapa. Yanga waliingia mkataba na Clement Mzize ambao tuchukulie mfano signing fee ilikuwa labda ni milioni 100. Sawa? Signing fee ni milioni 100. Na Mzize kwenye mkataba let's say yupo katikati ya mkataba, let's say labda alisaini kwenye mkataba wa miaka miwili, yupo kwenye mwaka wake wa ameuanza mwaka wake wa pili wa mwisho wa mkataba. Ukijaribu kuangalia, tuchukulie mfano labda mshahara ambao yeye anaupata, ukiujumlisha kwenye miezi yote ambayo yeye amehudumu Yanga kwenye huu mkataba ambao sasa hivi yupo, ukajumlisha na expense ambazo Young Africans wamezitumia kwenye kumtunza Mzize, expense ambazo Young Africans wamezitumia kwenye kumpa facilities nzuri za yeye kufanya mazoezi mpaka kumjenga kuwa hapa sasa hivi alipo, ni pesa ambayo inaweza ikawa inaenda mpaka kwenye milioni 300 kasoro, sio kama unaelewa. Kwa hiyo hapo juu zinabaki milioni 200, sio kama unaelewa. Kama unamuuza kwenye hiyo timu, maana yake wewe wakikupa hiyo milioni 400, tena inabaki milioni 100. Kama unamuuza kwenye hiyo timu, maana yake unamuuza kwa milioni 100. Sasa hiyo bei haiko realistic. The same kwa Aziz Ki. Ukienda kwa Azizi sasa, kwa Yanga sasa hivi unamhitaji Azizi, yani ili uweze kuwashawishi, pesa lazima iwe kubwa sana, kwa sababu signing fee ambayo wamempa Azizi ni kubwa sana. Mshahara wake ambao wamempa mpaka sasa hivi ambao amepokea kwenye huu mkataba ni hela nyingi. Ukijumlisha unapata hela kubwa ambayo Yanga wameitoa, kiasi kwamba kama timu itahitaji kumnunua kwa bei ambayo itakuwa ni ya kawaida, ukienda kupiga mahesabu unaona Yanga watakuwa wamefaidika kwa hela ambazo ni nini? Ni ndogo sana. Kwa hiyo mara nyingi sana timu huwa zinaangalia hayo mazingira ili kuweza kufanya nini? Kufanya biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga wataangalia bei ambayo itakuwa ni reasonable ili kuweza kufanya biashara za hao wachezaji wawili. Mara nyingi huwa tunazungumzia kwamba pengine timu inapaswa kuwa na utu kwa mchezaji kwa sababu anaenda kupiga hatua kubwa labda. Football ni biashara. Mara nyingi sana kwenye biashara ukiingiza utu sana, yani kuna nishai kumsikia Perez yule rais wa Real Madrid aishai kuzungumza kwamba ukiwa kiongozi wa timu yoyote ya mpira wa miguu unapaswa kuamua kwa kutumia akili na sio moyo au hisia. Kwa hiyo ukimwachia mchezaji kutokana na kwamba unataka apige hatua, kuna namna fulani ambayo utakuwa umehusisha hisia na kwenye biashara ni kitu ambacho kitakuwa ni changamoto. Lakini nadhani kwa kile ambacho amekuwa anakionyesha Clement Mzize sasa hivi, lakini pia Aziz Ki ni kama vile demand imekuwa ni kubwa sana kwenye vilabu vingi, kuna uwezekano wao wakafika kwenye bei ambazo Yanga watakuwa wanahitaji zaidi. Na kwenye eneo la namba 10 sasa hivi Afrika ni changamoto kubwa sana. Na hata ukijaribu kuangalia kwenye hizi timu kubwa ambazo zinatamba kwenye michuano ya kimataifa, manamba 10 wale ambao ni wa viwango vikubwa ni wachache sana. Na ndio maana kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nakumbuka Senegal walichukua ubingwa wa AFCON ile edition ambao walichukua kabla ya hii iliyopita ya Ivory Coast. Namba 10 alikuwa anacheza midfielder wao yule Idrissa Gana. Sio kama unaelewa, ambaye sio namba 10 kabisa, ni kwa sababu hakuna wachezaji ambao wanaweza wakacheza hapo. Kwa hiyo shortage yao namba 10 inasababisha kwamba mchezaji kama Azizi awe ana demand kubwa sana kwenye soko la usajili. Naamini Yanga kama watafanya biashara itakuwa ni dirisha lijalo, lakini pia watakuwa wameangalia bei ambayo itakuwa ni reasonable.
Sasa Young Africans baada ya kuweza kutolewa ligi ya mabingwa, tunaona nguvu kubwa sana ni kuwekeza kwenye kutetea makombe yao kwenye ligi za ndani hapa. Tuashumu mfano labda amewauza hawa wachezaji Aziz Ki pamoja na Mzize. Je, squad iliyobakia ina uwezo wa kuweza kutetea mataji yote ambayo walichukua msimu uliopita?
Nadhani uwezekano upo, lakini kunaweza kuwa kuna changamoto kwa sababu hao ni wachezaji ambao kwa sasa hivi very crucial kwenye kikosi cha Ramovic. Mzize kile ambacho amekileta kwenye mechi za karibuni ni mtu ambaye unahitaji Aendelee kucheza ili uone nini ambacho anaweza akakichangia kwenye timu yako. Lakini pia Aziz mara baada ya mechi kadhaa zile ambazo Yanga walistruggle na yeye alikuwa na struggle sana physically, fitness yake ni kama ilikuwa chini, lakini alikuwa anashindwa kutimiza kile ambacho mwalimu anakihitaji kiwanjani. Sasa hivi ni kama vile ukimwangalia anapocheza anarejea kwenye ile fomu yake taratibu. Sasa unapoenda kuwakosa hawa wachezaji, inamaanisha kwenye hayo maeneo unahitaji kupata wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine itakuwa kama vile inarudisha nyuma ujenzi wa timu ya Ramovic kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata Yanga hizi zote tunaita risk management, watakuwa wamefanya hiyo analysis ya kuhakikisha kwamba wanaangalia, je, kuwapoteza hawa wachezaji sasa hivi inaweza kuwa changamoto kiasi gani ukilinganisha na faida ambayo wanaweza wakawa wanaipata. Kama dirisha la usajili litakuja lile kubwa au wachezaji wakiondoka, kuna uwezekano wa kuweza kupata replacement zao, kwa sababu dirisha la usajili liko wazi, wachezaji wako wengi sana hao. Ingawa sehemu ambayo nadhani kuna changamoto kubwa ya kupata mchezaji ambaye ni like to like ni sehemu ambayo anacheza Aziz. Aziz ni mchezaji ambaye kama yuko fit 100% ni mtu ambaye anakupa vitu ambavyo ni vya tofauti, hasa kwenye kile ambacho Ramovic anakihitaji kwenye timu yake. Ramovic anahitaji timu ikivuka kwenye eneo la katikati ya kiwanja, kasi inahitajika kuwa kubwa sana kwenye vichwani kwa wachezaji, kwenye kuamua, lakini pia kwenye miili ya wachezaji kwenye kushambulia nafasi ambazo zinakuwa zinaonekana kwenye mistari ya kiulinzi ya wapinzani pamoja na nyuma ya safu ya ulinzi ya wapinzani. Sasa hiki ni kitu ambacho kinahitaji wachezaji ambao wako very sharp. Sasa hivi Yanga wana Chama ambaye anaweza akacheza kwenye eneo la namba 10. Lakini aina ya uchezaji wa Chama ni kama vile inapingana kwa namna fulani na idea ya Ramovic, ambayo kitu ambacho anakihitaji kwenye timu yake ya Yanga. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu ukimwangalia Chama na Aziz, utofauti wao mkubwa sana upo kwenye aina ya maamuzi ambayo wanayafanya. Chama ni mchezaji ambaye akiupata mpira kwenye eneo la zone namba 14 pale ambapo namba 10 mara nyingi ana operate team ikiwa inashambulia, mara nyingi Chama atahitaji kufanya vitu vingi sana ili aweze kupiga pasi ya mbele ambayo itaenda nyuma ya safu ya ulinzi ya wapinzani. Mara nyingi sana unakuta akiwa kwenye eneo ambalo lina pressure kubwa, Chama atapiga chenga ya kwanza, ya pili, yani lazima awatese ndo apige pasi. Sasa hicho ni kitu ambacho Ramovic kwa namna fulani hakihitaji. Anataka vitu vitokee kwa haraka kwenye eneo la ushambuliaji. Hapo ndipo ambapo utaona kwamba kile kitu ambacho anakifanya Aziz ndicho perfect zaidi kwenye idea ya Ramovic, kwa sababu Aziz Ki ni risk taker, ni namba 10 ambaye yuko ni forward thinker tunawaita, yani akiupata mpira mara nyingi atafanya half turn, atapiga pass moja kwa moja kuelekea kwenye space. Sasa hiyo ni aina ya uchezaji ambayo mchezaji akipata mpira kwenye eneo la zone namba 14 hatahitaji dakika nyingi ama sekunde nyingi kwenda kuweza kuupiga mpira kwenye eneo la mbele. Sasa ukirudi kwa mfano kwenye soko la usajili, hao wachezaji wawili ambao nimekuambia ni aina tofauti, wote ni manamba 10, lakini wote kuwapata ni ngumu, sio kama unaelewa? Kwa hiyo kumpata mchezaji kama Aziz like to like kabisa, utahitaji kutoa pesa nyingi sana kwanza, lakini mbili utahitaji kutuliza kichwa chako kweli kweli kwenye kumtafuta huyo mchezaji wa aina hiyo. Kwa hiyo nadhani kuna riski kubwa sana ya kuwapoteza hao wachezaji, lakini mwisho wa siku ni kwamba haiwezekani wachezaji wakaendelea kukaa kwenye timu miaka yote, lazima watakuja kuondoka, na hasa ukitegemea kwamba timu zetu za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zinakuwa kama feeder clubs kwa timu ambazo zipo kwenye mataifa ya kaskazini kwa kutokana na status ya kiuchumi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hao ndio wachezaji ambao Yanga kama watahitaji kufanya biashara watariski, kitu ambacho sio kibaya sana kwenye biashara, lakini kwenye kuwapata mbadala wao hasa Aziz inaweza kuwa changamoto. Kwa Mzize inawezekana, kwa sababu wachezaji ambao wanatoka wide na wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye eneo la ushambuliaji hapo tunaona ni watu ambao wanaapia mara nyingi sana kwenye hizi timu zetu za Yanga, Simba, Azam huwa wanawapia. Lakini kwa Aziz inaweza kuwa changamoto, lakini na imani wanaweza kupata kwa sababu wamempata Azizi. Kwa hiyo wanaweza wakapata mchezaji mwingine, lakini pia inaweza ika take time. Kwa hiyo itakuwa ni riski.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.